Habari ya wakati huu tena, mfuatiliaji na mwanafunzi wa darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Karibu tuendelee na darasa letu la kinanda siku ya leo. Na siku ya leo tutaanza kujifunza jinsi ya kupiga mziki. Na somo la leo litahusu jinsi ya kutengeneza mzunguko. Tunaposema mzunguko ni namba ambazo utazitumia kupiga wimbo uliokusudia kupiga. Huo ndio mzunguko. Tunajua kwamba kila wimbo kwenye mziki una namba zake. Katika siku ya leo tutajaribu kugusia sasa mzunguko unatengenezwaje. Mzunguko wa wimbo unatengenezwa kwa kuzingatia mawimbi au tunasema melody ya wimbo. Jinsi wimbo unavyoimbwa au jinsi wimbo unavyosikika ndivyo utakavyokupa namna ya kutengeneza mzunguko wa huo wimbo. Namba za mzunguko wa wimbo zinapatikana kwenye zile zile namba 8 tulizojifunza ambazo ni do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa hiyo kwenye hizo do, re, mi, fa, sol, la, ti, do ndio tunachambua sasa kwamba ni namba ipi tupige kulingana na aina ya maimbilizi yalivyoimbwa. Kwa mtu anayeanza kujifunza mzunguko wa wimbo, unachotakiwa kujua ni kitu kimoja kwamba idadi ya vitu unavyopiga inategemeana na jinsi gani wewe umebobea kwenye kinanda. Kwa kitu kile kile kimoja, mmoja anaweza akapiga vitu vingi zaidi na mwingine anaweza akapiga vitu vichache zaidi kulingana na wepesi wako wa mikono, lakini pia kulingana na ujuzi wako kwamba wewe uwezo wako wa kupiga kinanda umeenda mpaka wapi. Mzunguko wako unakuwa na vitu vingi au vichache kwa jinsi ambavyo wewe una vitu kiasi gani kwenye ufahamu wako na spidi yako ya mikono iko kubwa kiasi gani. Leo acha tujaribu kuangalia mizunguko tofauti tofauti. Mfano nilikuwa najaribu kuangalia mzunguko huu unaitwa 1 4 1 5. Ni kwamba kodi namba 1, kodi namba 4, kodi namba 1 tena, kodi namba 5. Kwa kupitia hizi kodi namba 1 4 1 5 tunaweza tukapata mzunguko, na kwa mfano ukiamua kupiga itasikika kama ifuatavyo. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, Tunaziita ni mizunguko rahisi ambazo mtu yeyote anayeanza kujifunza anaweza kujifunza. Ni mzunguko rahisi. Mzunguko huu nimepiga moja, nikaenda nne, nikaenda moja tena, nikarudi tano. Tunakuja mzunguko mwingine rahisi, moja, tano, nne, moja, moja, tano, nne, moja. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe Baba, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe. Huu nao ni mzunguko rahisi ambao unaweza kukusaidia wewe unayeanza kujifunza kinanda, ukajikuta na wewe unaanza kujua jua angalau kupiga nyimbo kadhaa, yani hata kama sio ile kiubora, lakini kuna namna unajikuta unaanza kujua kupiga, kwa sababu hauwezi kufika kule mbele bila kuanzia hapa. Ni lazima tuanze na hii mizunguko rahisi ili tunavyokwenda kule mbele tuweze kuelewana. Mzunguko mwingine 1 5 4 5, 1 5 4 5, au tunarudi moja. Wewe Bwana, wewe Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, unaweza Bwana, unaweza wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Tunajaribu kuendelea kujifunza mizunguko rahisi tofauti tofauti ili uone kwamba kumbe kupiga kinanda sio kazi ngumu. Ukishajua zile namba za msingi, zile 1 2 3 4 5 6 7 8, kwako wewe kupiga wimbo wote haitakuwa ngumu. Lazima ujue zile namba 1 2 3 4 5 6 7 8 kwa usahihi jinsi ya kuzipiga, kwa sababu mzunguko unatokana na hizi hizi namba. Haya, mzunguko mwingine tupige labda 1 4 5. Wastahili Bwana, wastahili, Ni vitu virahisi kabisa kwamba yani kadri unavyoendelea mbele, unavyozidi kujifunza, sasa hivi vitu vinakuwa ni virahisi. Cha msingi kingine ni lazima ujitahidi kufanya mazoezi ya vidole. Hakikisha vidole vyako vinakuwa vyepesi. Yale mazoezi ya vidole tulikuwa tunafanya ya hakikisha unayafanya kwa muda mrefu. Yale mazoezi ya do re mi fa sol la ti do fanya ili muziki wako uwe laini, lakini pia vidole vyako viwe vyepesi. Lakini pia ili uweze kujua mizunguko ya nyimbo nyingi, jitahidi sana kusikiliza. Jitahidi sana kusikiliza nyimbo nyingi ili uweze kuwa na mizunguko mingi kichwani. Jitahidi kusikiliza nyimbo nyingi. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Wimbo huu unapiga namba za kawaida kabisa, 1, naenda 3, naenda 4, nakuja 5. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Kwa hiyo baada ya kuwa umesha jaribu jaribu kupiga hiyo mizunguko, unaweza kujikuta sasa unaanza kubobea. Katika masomo ya mbele tutakuja kujifunza jinsi gani ya kuongezea vitu kutoka kwenye hicho kitu kidogo ulichoanza nacho. Sasa tutaendelea mbele, tutaendelea mbele. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.